Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Juliana Misanga na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Kwa miaka 6 nimekuwa nikisumbuka kutafuta kazi.
Umetafuta kazi kwa miaka 6 ukawa upati.
Kwa miaka 6 toka nimemaliza chuo kikuu.
Ehe.
Nimehangaika huku na huku, nikipata kazi huwa sidumu kwenye kazi na mara nyingi huwa nafukuzwa.
Ndio. Umehangaika kwa miaka 6. Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, kushiriki ibada na hasa baada ya kuchukua kadi ya partnership ya nguzo, ule mwezi ambao nilichukua kadi ya nguzo niliitwa kwenye interview ya serikali.
Ehe. Ndio. Ehe.
Zaidi ya watu 600 tulienda kufanya interview, lakini baada ya kutwa na ile nguzo nilifanikiwa nikawa mtu wa pili kati ya watu 600.
Ehe. Kati ya watu 600 ukawa mtu wa pili.
Nikawa mtu wa pili. Ndio.
Wewe ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Hebu chapa tena na vigelegele vingine vikubwa. Ehe.
Baada ya hapo nikaitwa Dodoma kwenye interview ya pili.
Ndio.
Nikaenda kwenye interview ya pili nikashiriki, pia nikafanikiwa kuwa mtu wa pili.
Ehe.
Baada ya hapo nikapangiwa kituo cha kazi Kilimanjaro.
Kwa umepata kazi, kuchukua tu kadi ya nguzo
Nimepata kazi ya serikali. Ndio, katika hiyo kazi mimi niliomba hiyo kazi kwa nafasi nyingine, lakini nashangaa majibu ya Dodoma yalivyotoka, nimepewa nafasi kubwa kuliko za wengine.
Kubwa kuliko uliomba wewe.
Kuliko nile
Yesu atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo, sindikiza na vigelegele vikubwa.
hiyo nafasi. Nikaangalia kati ya watu wote ambao tulikuwa tumechaguliwa, hakuna mtu ambaye alipata hiyo nafasi.
Ni wewe peke yako.
Mimi peke yangu naenda kukaa na wakuu wa wilaya, naenda kuwa na wakurugenzi wa wilaya.
Ongeza tena amina nyingine nzito, chapa tena makofi yenye ujazo, sindikiza na vigelegele vizito.